Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Yaqulu al-haqqu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin. Mngefungua surati Ali Imran kwenye aya ya 33, kwa sababu tulikuwa tunataka kuanza kadhia inayomhusu Maryam baada ya kumzungumza Zakaria katika surati Maryam. Ilipokuwa inamgusa Maryam, tumeona tuanzie huku kidogo, ili tutakaporudi kule itakuwa hii habari imeeleweka vizuri zaidi. Kwa hiyo fungua surati Ali Imran aya 33. Inna Allaha astafa Adam, Allah anatuambia kwa hakika Allah alimchagua Adam, wa Nuhan, akamchagua na Nuhu, wa ala Ibrahim, akachagua na familia ya Ibrahim, wa ala Imran, na familia ya Imran akaichagua, ala alalamin, katika ulimwengu wa zama zao akawachagua wao kuliko watu wote waliokuwepo. Pana tukio kubwa tunafundishwa hapa la kihistoria la kuonyesha dini mbele ya Allah ni hii moja. Na neno kuchaguliwa, mara nyingi tunajua panakuwa pana watu halafu anachaguliwa mmoja. Kwa hao wengine hakuna shida, labda kwenye tatizo linaweza likaja kwa Adam, sasa yuko peke yake, anachaguliwaje? Labda hilo tu pengine kulitolea majibu ni kwamba kuna uchaguzi wa Allah, uchaguzi wa kumjua mja wake tangu mapema kwamba huyu mimi namjua atakuwa mtu mzuri tu, kwa sababu sote tumeumbwa, tumepewa uhuru wa kuchagua mambo, lakini Allah anatufahamu tulivyo, anatufahamu mapema. Na ndio maana kwenye matumbo ya mama zetu watu wamekwisha andikiwa hata kazi watakazozifanya, mambo watakayoyafanya. Sio kwamba yale maandiko ndio yanayowapeleka watu wafanye vile, la, Allah ameandika anavyotujua. Kwa mfano, kama tungekuwa tumeonyeshwa kwenye daftari la Ibilisi, Allah pengine angetuonyesha kwamba nilikuwa namjua mapema huyu ataasi, namjua mapema na nimeshaandika huyu, iko siku atakataa kumsujudia Adam. Itakuwa imeandikwa mapema. Lakini kama asingewekwa nani Ibilisi mpaka siku akakataa, pengine angekuja kataa siku ya Kiyama, angesema aya Rabbi, kama hukumweka Adam huyu mimi bala nisingekataa, pengine ningemsujudia tu. Lakini uwezo ule anao, na kwa kuwa amewekwa kwenye mamlaka kule na viongozi wakubwa wakubwa kina Jibril, watu wangemfikiria Ibilisi ni mtu mmoja mtukufu mtakatifu, yuko na kina Jibril, lakini kumbe ndani ya roho yake yeye ana uasi, Allah anaujua. Sasa kuna uchaguzi kwanza, uchaguzi wa Mungu kumjua mja wake, huyu ni mja mzuri, namjua mimi huyu. Halafu kuna uchaguzi wa kupewa majukumu, kwa kuwa huyu ni mzuri, nitampa majukumu na atayatekeleza vizuri. Sasa uchaguzi wa Adamu ni kwamba yeye anajulikana mapema, atakuwa mtu mzuri duniani na atakuwa na kizazi, basi anachaguliwa yeye kupewa majukumu ya kusimamia kizazi chake, yale majukumu akapewa yeye. Kwa hiyo ni uchaguzi pia huo. Adamu ndiye nitakayekupa majukumu ya kusimamia kizazi chako kuhusu hii dini yangu iende vipi. Hilo moja.
Tumeshamaliza uchaguzi, umejulikana kwa sura hiyo. Hawa wengine hawahitaji maelezo kwa sababu jamii ipo, Mungu anamchagua huyu, si ndio eh? Sasa tuje kwenye kitu kingine. Allah ametutajia watu hapa, generation inamalizika, inakuja ya pili, anachaguliwa mtu, au ya tatu au ya nne. Karne kadhaa zimepita, anachaguliwa mtu mwingine. Mwanzo alikuwa ni Adam kwa kizazi chake na wajukuu zake na nani, yeye ndio msimamizi wa gurudumu la Allah katika ardhi. Akasimamia dini ya Mungu ni moja, akaisimamia, wakaifanya vizuri kipindi baba yupo, mpaka na majukuu nao babu yupo, wakaisimamia, kwa sababu akitetereka mtu yule babu yule ambaye ndio aliyechaguliwa atarekebisha, sawa sawa. Lakini kuna kipindi sasa babu yule ameshaondoka, wako vitukuu na vitukuu na vitukuu, ameshaondoka, wako wengine wanaharibu yale majukumu yaliyowekwa, wanaleta vitu vingine. Sasa katika hawa waliozaliwa vitukuu vitukuu, wanapoipotosha dini, Allah anamchagua mwingine katika kurudisha tena watu kwenye dini, dini ile ile, kuwahuisha tena, kuwahuishia tena kilichoharibiwa. Allah akamchagua mwingine baada ya Adamu, akatwambia wa Nuhan, na akamchagua Nuhu. Dini imeshaharibiwa. Sasa Allah katika watu wanaoishi anamchagua Nuhu. Nuhu, utasimamia majukumu ya dini yangu na kufunulia wewe ujumbe wote niliompa Adam ambao umeharibiwa, na ninakuongezea vitu vingine vinavyofanana na mazingira yenu mnaoishi sasa hivi. Kwa hiyo Uislamu unaendelea hapo kutoka kwa Adam, Nuhu anakuja kuufufua. Sasa Nuhu ameondoka, watu waliomkataa wakaangamizwa na maji, kwa maji wakaangamizwa. Wale waliopanda kwenye safina ndio walioshuka na Nuhu wakauendeleza Uislamu, wakauendeleza Uislamu, wakazaliana nao, kizazi kikaendelea. Nuhu ameshakufa, kizazi kilichopo kimekwenda na dini vizuri, kikafika pahali kuna watu wanaharibu, wakiharibu hakuna mtu wa kurejewa ambaye ndio marejeo. Sawa sawa, eh? Hayupo, dini imeshavurugwa tena. Allah anamchagua mwingine katika waliokuwepo kipindi hicho, anatuambia wa ala Ibrahim, na familia ya Ibrahim imechaguliwa na kwa namna yake. Ibrahim naye na watu wake, Ibrahimu akasimamia dini vizuri, akaja Ismaili akaisimamia vizuri, Ishaqa akaisimamia vizuri, sawa sawa, eh? Yakubu akaisimamia vizuri, wakaja wengine wakaja mpaka kina Musa wakaisimamia vizuri, ndio ala Ibrahimu hao, sawa sawa, wameisimamia dini vizuri. Amekuja Musa ameisimamia vizuri, wametajwa familia ya Ibrahimu, hiyo inakwenda mpaka imefika huko mbele kabisa, imevurugwa vurugwa. Allah anatuambia anamchagua mwingine tena. Nani? Akachagua ala Imran, akachagua na familia ya Imran. Panapotajwa Imran tuzingatie Musa aliwahi kuitwa Musa bin Imran, sawa sawa, Musa bin Imran pamoja na Haruna kaka yake. Kutoka Musa mpaka familia nyingine ya Maryam ni kipindi kirefu mno. Kwa hiyo alikuwepo Imran, Imran babake Musa, ameshapita siku nyingi, kama tunavyoona mpaka leo majina si huwa yanarudiwa. Anazaliwa fulani anaitwa tena jina la babu yake huko nyuma, si ndio eh? Ewa. Jina Maryam na jina Imran lilirudia rudia hili. Kwa hiyo kulikuwa kuna Imrani baba wa Musa huko nyuma, likapita muda mrefu, kukawa kuna Imrani mwingine baba wa Maryam. Sasa anayezungumzwa hapa ala Imran ni baba wa Maryam, sio yule kwa Musa. Yule kwa Musa waliitwa ala Ibrahim wote, sawa sawa eh? Ala Ibrahim wote waliitwa hivyo. Familia ya Ibrahimu ikawa imeendelea imeendelea mpaka kina Musa. Ilipokuwa imekuja huku mbali kabisa, kuna familia nyingine nayo ikachaguliwa uteuzi maalum nao ala Imran, ikachaguliwa familia ya Imran. Kwa hiyo Imran anayezungumzwa hapa ni Imrani baba yake Mariamu ambaye ni mama yake Nabii Isa alayhi salam. Tuko vizuri eh? Ewa.
Imrani anayetajwa hapa ni Imrani baba yake Maryam ambaye ni mama yake Nabii Isa. Tumependa kuanzia huku tulipokuwa tunataka kuzungumza kadhia ya Nabii ya Maryam katika surat Maryam, tukaona hapana, Maryam mtu mkubwa sana huyu, si mtu mdogo mdogo. Na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika watu ambao wamemzungumza kwa uzuri sana. Watu wengine hawafahamu hivyo, wanaona Uislamu bwana unachafua dini za watu wengine. Dini za watu wengine zipi? Kwa sababu Uislamu kwanza unasema dini ni Uislamu, na hatuwezi kumsema mtu mzuri mbele ya Allah Muislamu akaweza kumchafua. Maryam ni mama wa Nabii Isa alayhi salam. Nabii Isa mbele ya Waislamu ni msimamizi wa gurudumu la Uislamu. Vipi Muislamu amseme vibaya Nabii Isa? Haiwezekani. Kwa hiyo kumzungumza vizuri Maryam sharti uje kwenye familia ya Imrani iliyozungumzwa vizuri ndani ya Qur'an, familia iliyochaguliwa katika walimwengu wa zama zao. Sawa sawa. Wa ala Imran, na familia ya Imran, ala alalamin, juu ya walimwengu wote waliokuwa wakiishi katika zama zao. Dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, kizazi baadhi yao kwa kizazi kingine kikawa kinachaguliwa. Kizazi hiki kimechaguliwa, katika kizazi hiki wamechaguliwa watu fulani, kinakuja kizazi kingine wanachaguliwa watu fulani. Wallahu, na yeye Allah, samiun, ni msikiaji sana wa kuwasikia waja wake, alim, ni mjuzi sana wa kuwajua waja wake, yupi anafaa kwenye lipi. Sawa sawa. Naam. Sasa kuna habari inakuja katika kule kusikia Allah na kuwajua waja wake, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam atueleze habari hii. Idh qalat, waeleze Mtume watu hawa, idh, wakati ule, qalat, aliposema, imraatu Imran, wakati aliposema mke wa Imran. Mke wa Imran maana yake atakuwa ni mama yake Maryam. Sawa sawa. Aliposema hivi, Rabbi, anaomba Rabbi, e Bwana wangu, inni nadhartu, mimi nimeweka nadhiri, ma fi batni, huyu aliyoko tumboni mwangu, hiki kilichoko tumboni mwangu, ya Rabbi, nimeweka nadhiri kwako, muharraran, awe mtu huru, asibanwe na mambo mengine, awe huru kwa ajili ya khidma zako, kuhudumia mambo yako. Wanazuoni walituambia kwamba aliweka nadhiri apate mtoto, mtoto ambaye amemfanya wakfu kusimamia huduma za Baitul Maqdis. Kwa hiyo nimeweka nadhiri huyu aliyoko tumboni mwangu, inni nadhartu, mimi nimeweka nadhiri, laka, kwako wewe Allah, ma fi batni, kilichoko ndani ya tumbo langu, manake mtoto nitakayemzaa awe muharraran, ni mtu aliyewekwa huru, asibanwe na mambo ya kidunia, mtu huru kwa khidma zako. Fataqabbal minni, na kuomba ya Rabbi unikubalie nadhiri yangu hii. Kuweka nadhiri ni jambo linajuzu, lipo, lakini nadhiri huwa inatakiwa iwekwe katika mambo ambayo Allah alikwisha yaweka, we umetaka cha ziada. Allah alikufaradhishia saumu kwa mfano. Saumu ni kitu kipo kinajulikana, si ndio? Saumu uliofaradhishiwa ni lazima uifanye wewe. Unatafuta ya nyongeza kujisogeza kwa Allah. Ya Rabbi, mimi nitafunga Jumatatu na Alhamisi hii na nyingine na nyingine, naweka nadhiri kwa jambo langu kadhaa. Umeweka nadhiri, umejisogeza kwa Allah kufanya kitu fulani ambacho hukulazimishwa, lakini kitu hicho ni katika vile vile vitu ambavyo Allah alikwisha viweka. Huwezi ukaweka nadhiri kwa mambo ya kwako tu ya mabunibuni tu. Nimeweka nadhiri nitapanda minazi mimi, nipanda alafu nijitupe chini. Ili iwe nini sasa? Ili iwe nini? Mungu ana shida kwani wewe uvunje miguu? Navunja miguu kwa ajili yako. Mungu hataki vitu hivyo.
Sawa sawa, eh? Nimeweka nadhiri nitawachinja ng'ombe wangu wote niliokuwa nao. Iliweje? Hao ng'ombe uliokuwa nao Allah amekupa watoe huduma kwa watu wako waliokuzunguka. Haitakiwi kufanya hivyo. Zile ibada zilizokuwa zimewekwa kwako zipo. Sasa we unaongeza ya nyongeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika mtindo ule ule wa ibada. Nimeweka nadhiri nitaswali swala fulani kwa ajili ya Allah, sawa sawa, nitafunga, nitatoa sadaka. Utoaji wa sadaka katika ng'ombe unaweza ukasema nitamchinja ng'ombe wangu huyu nitoe sadaka, lakini nachinja ng'ombe wangu wote 50, ili iweje? Alafu ili niwe fakiri? Kwani Mungu anataka hivyo? Hana shida hiyo, sawa sawa. Nitatoa sadaka katika ibada zote ambazo ziko, ukajifunga ya kwako mwenyewe ya ziada kwa ajili ya Allah. Sasa huyu aliweka nadhiri kwao kipindi hicho, kulikuwa kuna mambo fulani fulani, watoto kuhudumia Baitul Maqdis ni ibada ile, kuhudumia pale, na watu kila mmoja anajali mwanawe sana, pengine anaweka mtoto wangu ahudumie kwa kipindi fulani, halafu basi sawa sawa. Lakini yeye akasema hata mimi nataka huyu awe ni mhudumu moja kwa moja, muharraran, nimemfanya huru, sio kwa jambo jingine, asifungike na mambo ya kidunia, aingie kwenye Baitul Maqdis kuhudumia. Fataqabbal minni, na kuomba Rabbi unipokee nadhiri yangu, innaka, hakika wewe, anta samiul alim, wewe ni mwenye kusikia sana na ni mjuzi sana wa kujua shida za waja wako. Hii familia ilikuwa inasifika kwa usimamizi wa dini, na kama tulivyomsoma Zakaria kule, tumemsoma ana wasiwasi wa nani atarithi huduma za dini, sawa sawa, tumemsoma hivi. Kumbe na familia huku ya Imran ina wasiwasi huduma za Baitul Maqdis haziko vizuri, mpaka huyu mwanamke anatamani apate mtoto ahudumie tu pale, sawa sawa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Basi kweli akawa mjamzito, akaendelea na mimba yake mpaka akafika kujifungua. Na linalotazamiwa mhudumu mzuri wa huduma ngumu ngumu kama hizo za msikiti na mambo yake, anayetazamiwa ni kwamba awe mtoto wa kiume, ndivyo sivyo? Na huyu mama alipoweka nadhiri alikuwa na matazamio kama hayo, tapata mtoto wa kiume awe ni mhudumu. Allah anatuambia falamma wada'atha, pindi alipomzaa. Wada'atha, alipomzaa tayari ameshajulikana. Qalat, akasema rabbi, e Bwana wangu, inni wada'tuha untha, mi nimemzaa ni mtoto wa kike. Allah si anajua aliyemzaa, lakini hisia zake, ya Rabbi, nimemzaa ni mtoto wa kike. Allah anamwambia wallahu a'lam, na Allah anajua bima wada'at, kile ambacho amekizaa kuwa ni mtoto wa kike. Kuna maneno hapa mbele, baadhi ya wanazuoni wanasema haya yalikuwa ni maneno ya yule yule mama au ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hali zote mbili yanafasirika. Manake yule mwanamke aliyejifungua mama yake Maryam anahisi kwamba kwa kazi aliyokuwa anaitaka ya kusimamia Baitul Maqdis, akasema walaisa dhakaru kal untha, wala hakuwa mwanamme kama mwanamke kwa kazi kama hii niliyoiwekea nadhiri, hawawezi kufanana. Manake alikuwa anaonekana mwanamme ndio angeiweza vizuri. Hiyo kwa upande, ikifasiriwa kwa upande wa mama ndio hisia zake. Ikifasiriwa kwa upande wa Allah, walaisa dhakaru, wala hawi mwanamume atakayezaliwa yeyote yule, kal untha, kama mwanamke huyu aliyezaliwa, kila itakavyokuwa. Kama ulikuwa una hisia za kuwa mwanamume atakayezaliwa ndiye angefanya kazi nzuri ya khidma hii, lakini mwanamke huyu aliyezaliwa hapa, huyu ana mambo makubwa zaidi kushinda huyo mwanamume ambaye umefikiria. Sio masuala ya khidma ya Baitul Maqdis basi, kuna jambo kubwa sana atalibeba la dini endelevu, tena la tauhidi. Kwa hiyo mwanamke huyu aliyezaliwa pia si kama mwanamume ambaye ulifikiria kwa kazi ile ya kuhudumia Baitul Maqdis tu. Huyu ni mwanamke kwa mambo yake muhimu zaidi na zaidi. Kwa hiyo hali hii huku inakubali na huku inakubali. Mama huyu hakukata tamaa, akasema hivi, Wa inni, na kwa hakika mimi, samaituha, nimemuita jina lake Maryam, nimemuita Maryam. Tunaambiwa jina hili kwao lilikuwa lina maana abida, mwanamke mwenye kufanya ibada sana. Kama atakuwa ameshindwa kuhudumia ile Baitul Maqdis kwa huduma zile za kiume, basi angalau awe ni katika watu wenye kufanya ibada, asishughulishwe na mambo ya dunia. Akamuita Maryam akiwa anafanya tafaul. Tafaul, mnajua tafaul? Tafaul ni jambo unalolisema kwa kutarajia mazuri, au jina ulilolitoa kwa kutazamia kwa jina hili kutakuja mambo mazuri. Na kuna kinyume chake tafaul, unaweza ukatoa jina likawa halina tafaul, likawa lina kinyume cha tafaul. Jina ukalitoa likawa lina matatizo. Kwa mfano jina mtu kuita Tatizo. Tatizo, si unajua? Anaitwa mtoto Tatizo. Wazazi hawatakii kuita majina kama haya. Tatizo kwa nini? Tatizo lilikupata wewe, mbona unamwandikia, unamweka huyu jina hilo liwe kwake yeye lina ishara mbaya? Tumeelewa? Sasa tafaul ni jina ambalo linakuja lina maana nzuri mbele, unaitarajia hiyo. Unasema Rahma, mwanamke ameitwa Rahma. Huyu kwa nini Rahma? Huenda akaja kuwa ni rahma kwetu sote, familia. Umeona eh? Lina maana nzuri. Hii inaitwa tafaul, kuzungumza kitu kizuri kwa kufikiria mambo mazuri, au jina zuri kwa kufikiria mambo mazuri. Kwa hiyo naye akamuita Maryam tafaulan, kuweka ile hisia njema kwamba Allah amjalie awe ni abida, mwenye kumwabudu yeye sana. Sasa kwa kuwa ibada kwa kawaida, inni samaituha Maryam, kwa kuwa ibada kikwazo chake kikubwa ni shetani, na huyu mama anajua kikwazo cha ibada kikubwa duniani ni shetani, ndiye asiyependa kabisa akuone unaabudu. Hebu nikupe mfano mdogo. Chunguza chunguza, unapokuwa umechukua udhu hivi, unakusudia unataka kukaa usome Qur'ani tu, utakuja kuona umeletewa, umesahau kitu fulani hujafanya, umesahau hiki, mara unajikuta yani kuna vitu vinakujia saa ile, eti hujafanya hiki, hujafanya, eti ukifanya hicho kwanza, ukifanya hiki, ili mradi ushughulishwe, usikae ukasoma ile Qur'an. Shetani huyo anayekukumbusha vitu hivyo saa hizo anakupulizia kuna kitu umekisahau pale. Umetawadha, unataka kuswali raka zako mbili pengine za dhuha, unataka kusimama tu, kuna kitu kinakuja, umesahau hiki mwenyewe nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim, piga raka zako mbili. Sasa mama anafahamu kikwazo kikubwa cha ibada ni shetani. Basi kwamba binti huyu alipomzaa na kumuita Maryam akasema hivi, wa inni uidhuha bik, na mimi namlinda kwako wewe ya Rabbi, yeye wa dhurriyataha, na kizazi chake. Kizazi sio lazima kuitwa dhuria, sio lazima iwe mpaka generation yote. Hata mtoto anaitwa kizazi, na akitokea mtoto na mjukuu au mtoto mmoja, wa pili, wa tatu, wote wanaitwa dhuria. Sawa sawa. Wa inni uidhuha bika, na mimi namlinda kwako, nachukua ulinzi kwako nimlinde yeye wa dhurriyataha, na kizazi chake, minashaitani rajim, umlinde na shetani aliyewekwa mbali na rehma. Allahu akbar. Huu ulinzi, kuchukua ulinzi jamani, tunatakiwa sana kuwalinda watoto wetu, tunatakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalinda Hasan na Hussein kwa kuwashika kichwani na kusema Allahumma inni anasema uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wahama wa min kulli ainin lamma, na kulindeni nyinyi kwa Allah bikalimati llahi tamma, kwa majina ya Allah, kwa matamshi, kwa matamko ya Allah yaliyokamilika, na kulindeni kwa matamko ya Allah yaliyokamilika. Min kulli shaitanin wahama, akulindeni Allah na shetani na kila mdudu mbaya au mnyama mbaya. Wa min kulli ainin lama, na akulindeni na kila jicho baya.
Hiyo mtoto akiwa yuko tayari unaweza kumchukulia kinga hivyo kwa kumlinda kwa Allah. Na tukaambiwa tuchukue ulinzi hata kabla hajazaliwa, wakati tukikutana kinyumba tuna wake zetu, si ndio? Tukaambiwa tuchukue ulinzi kuanzia pale. Allahumma inni bismi, nasemaje? Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. E Allah, tulinde na shetani katika shughuli yetu hii, na umlinde shetani, umlinde na shetani yule utakayeturuzuku. Hiyo kabla hata hajazaliwa tuchukue ulinzi huo, na akizaliwa somo kama hili alilolifanya huyu mama. Kwa hiyo tuwe tunavikumbuka vitu hivi, tuchukue ulinzi. Watoto wako hai unawalinda kwa Allah, na kabla hajazaliwa unamchukulia ulinzi, na pale ni amezaliwa sasa hivi kama vile alivyofanya mama huyu akasema, wa inni uidhuha bik wa dhurriyataha minashaitani rajim, na mimi ninamlinda kwako na ninalinda kizazi chake, uwalinde na shetani aliyewekwa mbali na rehema. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fataqabbalaha rabbuha, akampokea maombi yake rabbuha, bwana wake. Kipindi chote hiki hakusema Allah Allah, alikuwa akisema rabbi rabbi rabbi. Neno rabbi lina maana bwana, mlezi, msimamizi, sawa sawa, eh? Na yeye Allah akasema vile vile fataqabbalaha rabbuha, akampokea maombi yake bwana wake, bwana mlezi wake, biqabulin hasanin, kwa mapokezi mazuri, dua yake akaipokea vizuri. Wa ambataha, na akamkuza Maryam, manake kumkuza sasa ndio malezi yenyewe, Allah anamlea sasa. Wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mazuri. Kwa hiyo maombi aliyopokea kwa mama vizuri, na akampokea Maryam kuja biqabulin hasan vile vile, mapokezi mazuri. Sawa sawa. Mama amepokea maombi vizuri, na Maryam mapokezi yake ya kuja duniani yakawa mapokezi mazuri. Wa ambataha nabatan hasana, na akamkuza makuzi mazuri. Allah anatuongezea kitu, anasema wakafalaha Zakaria, malezi pia kafalaha, na akasimamia malezi yake Maryam Zakaria. Umeona tulikuwa tukimzungumza Surat Maryam, lakini imeanza na Zakaria, anamalizika Zakaria, anakuja Maryam. Pana mahusiano ya karibu hapa, huwezi kumzungumza mmoja ukamwacha mwingine. Wakafalaha Zakaria, na akamlea Maryam Zakaria. Ulezi wa Maryam kulelewa na Zakaria ulikuwa katika sura hii. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, ni aya ngapi inayosema wama kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum? Ni aya ya 44 inasema hivi, dhalika min amba'il ghaibi. Aya 44 kwenye sura hii, hebu nenda kwenye aya 44. Ndio eh? Sura hii tunaisoma sasa hivi Ali Imran, nenda nayo mpaka kwenye aya 44 alafu tutarudi nyuma. Haya malezi ya Zakaria haya, Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wa sallam, dhalika min amba'il ghaibi, hizi tunazokueleza hizi malezi ya Maryam kulelewa na Zakaria, dhalika min amba'il ghaibi, hizi ni habari za ghaibu, habari ambazo hukuwa nazo kwenu, hazipo, hazijulikani huku kwenu. Habari hizi ni za ghaibu. Nuhihi ilaika, tunazifunua kwako, tunakufunulia wahi wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akizisoma kwa ahli alkitabu waliokuwa Madina, wanaona ha, Muhammad anazungumza habari hizi, habari hizi ziko kwenye maandiko yetu sisi. Kama ziko kwenye maandiko yenu nyinyi, manake huyu sasa ni nabii, mumkubali. Mtume hukuwepo. Allah anasema dhalika min amba'il ghaib, hizi ni katika habari za ghaib zilizokuwa zimejificha, watu wako hawana habari nazo.
Nuhihi ilaika, tunazifunua kwako. Wama kunta ladaihim, wala we Muhammad hukuwepo mbele yao hawa, idh yulquna aqlamahum, wakati ule wakizitupa kalamu zao. Wama kunta ladaihim, wala pia hukuwepo, idh yakhtasimun, pindi wakiwa wanazozana kuzozania malezi ya Maryam. Kadhia ni nini hapa? Kadhia wanazuoni wanatufahamisha kwamba huyu mama alipokwisha mzaa mtoto huyu Maryam, Allah anasema wa ambataha nabatan hasana, akamkuza makuzi mazuri. Makuaji yake tangu mdogo mdogo vile akawa mazuri kabisa. Yuko bado nyumbani kwao. Mama lengo lake ni kumkuza aweze kujitegemea tuna kujitambua. Akishaweza kujitegemea amkabidhi kule alikoweka nadhiri. Sasa kule kuna watu wanaosimamia msikitini kule, Zakaria na wenzake wapo kule ndo wanaosimamia. Sawa sawa. Kwa hiyo alipokwisha kuwa kuweza kujitegemea, kuweza kujisaidia mambo yake mwenyewe ya chooni anayajua, mambo yake ya hifdhi za msichana, yani msichana bado mdogo mdogo, lakini anayajua, ibada ameshajifundisha nyumbani anazifahamu. Mama akamchukua binti huyu akampeleka kwa kina Zakaria, anasema jamani, binti huyu niliweka nadhiri mimi kwa ajili ya kuwa mhudumu huku kwenu, sasa nimemleta kwenu, muendelee kumlea nyinyi na mafundisho yenu yote mumpe. Alipompeleka kina Zakaria, si wanamjua, familia ya Imrani inafahamika, si wanamjua tangu amezaliwa pale, wanamuona yule binti alivyo mzuri mzuri. Mama hajatoa ile siri ya kwenda kumweka pale, lakini wanamfahamu binti mzuri, mtulivu, mtaabid, mwenye kufanya ibada sana. Sasa ameletwa kwao. Tumeletewa sisi tumlee huyo. Zakaria jinsi ambavyo anamjua sana yule Maryam, Zakaria mke wake ni ndugu wa mama huyu wa Maryam. Sawa sawa, ni ndugu yake mamake Maryam. Kwa hiyo Maryam kwa mke wa Zakaria ni mamake mkubwa au mamake mdogo? Atakuwa mamake mdogo kama sikosei, ndio ilivyokuwa, au mamake mkubwa, lolote litakalokuwa katika mawili hayo. Kama huyu mamake mzazi ndiye alikuwa mdogo, manake yule mamake mkubwa, na kubwa litakuwa ni mamake mkubwa, kwa sababu alikuwa umri wake ni mkubwa huyu mama kipindi alichokuwa amepata mtoto. Tunaelezwa vile umri ulikuwa umekuwa sana. Mama, yani mke wa Zakaria, sawa sawa, alikuwa ni mkubwa. Sasa kupelekwa pale, Zakaria na wenzake wameletewa mtoto. Allah anasema wama kunta ladaihim idh yakhtasimun, hukuwepo wewe mbele yao wakati wakizozana. Wanazozania nini? Wanazozania kumlea Maryam. Huyu mtoto ameletwa kwetu, sasa nani amchukue kati yetu? Nani sasa amlee? Kila mmoja, bwana namchukua mimi bwana, na mwingine namchukua mimi, namchukua mimi. Sasa haya ni mambo ya kibinadamu, lakini walikuwa wana kanuni zao wao za maisha. Jambo likishakuwa lina mzozo wa kibinadamu, ili tusikosane, tusiwekeane chuki bure, tulirudishe kwa Allah atuamulie. Taratibu zao za kuamuliwa ni zipi? Walikuwa wanapiga kura. Tupige kura kwa taratibu zetu za kimungu. Hii kura yetu tukiipiga, Mungu ndiye akitoa maamuzi, hakuna kuchukiana. Sawa sawa, iko vizuri. Kwa hiyo Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, anamwambia dhalika min amba'il ghaib, hizi ni katika habari za ghaibu zilizokuwa zimejificha kwenu hazijulikani. Nuhihi ilaika, tunazifunua kwako. Wama kunta ladaihim, wala wewe hukuwa mbele yao, hukuwepo mbele yao. Idh yulquna aqlamahum, wakati ule wakizitupa kalamu zao. Taratibu zao za kupiga kura walikuwa wanatumia kalamu. Wengine wanasema ni vipande fulani vimekatwa maalum vya kupigia kura. Hapa kwa kuwa zimetajwa kalamu, tushike kalamu. Wengine wanasema ni hizi hizi kalamu za kuandikia. Si kulikuwa kuna kalamu za kuchonga siku hizo? Unachonga alafu unaandika. Sasa za miti, unachonga unaandika, unachonga unachovya wino unaandika. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa anayo kalamu yake ya kuandikia. Sasa nani amlee? Tupige kura. Inapigwa vipi? Riwaya za kuelezea kura ziko nyingi. Kuna inayosema ilikuwa zile kalamu zote zinashikwa pamoja, zitupwe kwenye maji kwa namna ya kutumbukiza pyu, itakayoibuka mwanzo ina jina na inajulikana ni ya nani, Ile itokoibuka mwanzo ndio huyo. Sasa wengine wanasema kwa kuwa jambo lilikuwa la kimungu, ilikuwa ikitumbukizwa bum, ile inayotakiwa ile haitoki kabisa, zimeibuka 1 2 3 4, ile haijatoka, kimya kimya kimya, kama itatoka baadaye huko. Kwa hiyo yeye ndiye anayetakiwa. Sawa sawa, imma ni kutoka mwanzo au ni kutoka mwisho au ni kutotoka kabisa, Allahu aalam. Lakini mtindo ulikuwa ni kutumbukiza kalamu kwenye maji. Yulquna aqlamahum, pindi wakizitumbukiza kalamu zao. Kuna wengine wanasema alikuwa anapewa mtu mmoja azishike zote pamoja, alafu azitumbukize kwa pamoja, alafu ndio iangaliwe ipi itatoka mwanzo au ipi iliyochelewa kutoka au ambayo haikutoka kabisa. Almuhim ni kutumbukiza kalamu kwenye maji, inatoa majibu katika sura hizo. Sawa sawa. Sasa kila zikitumbukizwa zilikuwa inayotoa majibu ni ya Zakaria. Tumbukizwa kama ni mara mbili au mara tatu kwa mujibu wa mapatano yao, inatoka majibu ya Zakaria. Kwa hiyo Zakaria akawa ndio mlezi wa Maryam. Sasa wama kunta ladaihim, wala hukuwepo wewe, idh yulquna aqlamahum, pindi walipozitumbukiza, walipokuwa wakizitupa kalamu zao kwenye maji. Wa ayyuhum yakfulu Maryam, yani ni nani kati yao amlee Maryam. Lengo la kutupa hizo kalamu, ayyuhum yakfulu Maryam, nani kati yao awe ndiye mlezi wa Maryam. Wama kunta ladaihim, wala hukuwepo mbele yao mtume wewe, idh yakhtasimun, pindi wakati ule walipokuwa wakizozania nani amlee Maryam. Sasa kura ilipopigwa ikawa mlezi ni nani? Ni Maryam. Ndio tunaiona huku tulikokuwa tumesimamia. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa ambataha nabatan hasana, na akamlea malezi mazuri, wakafalaha Zakaria, na akasimamia kumlea Zakaria. Kwa hiyo mpaka hapa tunaona Zakaria amekabidhiwa binti, yuko naye anamlea yeye sasa, sio mama tena. Tuko vizuri? Sasa kipindi Zakaria ameshika malezi kwake, manake yuko nyumbani kwake yeye na mkewe kule nyumbani kwake. Zakaria hana mtoto wakati huo, wala hajaanza kuomba maombi ya mtoto. Anaona mazingira sio mazuri mazuri, lakini hajaanza kuomba mtoto, yeye bado yupo tu anatafuta njia itakuwa ni ipi. Sawa sawa? Naam. Siku zinapita, Zakaria amemwacha binti yuko nyumbani, ana uhuru wa nyumbani, lakini ulinzi ni wa kwake, sio mtu wa kutoka toka tu kuzurura zurura, si mzururaji. Mariam ni mtu mtulivu na huwa ana tabia ya kukaa muda mrefu kwenye chumba cha ibada. Ana tabia hiyo sana, tabia ya kukaa chumba cha ibada sana. Zakaria akawa akimuona amekaa muda mrefu kwenye chumba chake cha ibada, huenda akamwangalia na pengine kumpelekea kitu kidogo, chakula, kama ni maziwa au ni kitu kingine chochote cha kuweza kula kidogo, kwa sababu amekaa muda mrefu. Basi Zakaria anakwenda, Allah anaturekodia, anasema hivi, kullama dakhala alaiha, kila alipokuwa akiingia kwake Maryam, Zakaria, kila Zakaria akiingia kwenye chumba kile cha Maria, almihrab, chumba kile cha ibada, sawa sawa. Kullama dakhala, kila alipoingia, alaiha, kwa Mariamu, Zakaria kuingia wapi? Almihrab, kwenye kile chumba cha ibada. Wajada, alikuta Zakaria, indaha, kule kwa Maryam au mbele ya Maryam, anakuta rizqa, anakuta kuna riziki. Riziki kitu kinacholeta manufaa, lakini makusudio makubwa, yeye amempelekea chakula, anamkuta kule ana chakula. Sawa sawa, anamkuta yuko na chakula. Pengine mara moja hivi akatulia, lakini anakwenda tena mara nyingine, siku nyingine tena anakuta tena. Halafu cha kushangaza, chakula ambacho si cha kawaida kwao. Yaani unajua katika familia mzazi si anajua vitu anavyomiliki kwake, si ndio?
Akikuta pale nyumbani pamebakia kiasi fulani cha ubwabwa, ndio anao mtoto pale, hashangai kwamba ulipikwa hapa huu. Kwa hiyo yuko nao, sawa? Kuna kitu gani? Pana ndizi. Ulikuwa huko mkungu mzima hapa nyumbani ndizi. Kwa hiyo nikimkuta yuko na ndizi sishangai. Vitu hivi vipo hapa nyumbani, sawa? Ewa. Lakini akifika Zakaria amkute pengine kuna epo, maepo kadhaa na zabibu kadhaa, vichanja cha zabibu kizuri, epo kadhaa nzuri, matunda ambayo katika msimu pale ni nadra kupatikana na wanaoyapata ni watu wenye uwezo sana. Yeye hakuwa ameagiza kwake, sawa sawa. Allah anasema kullama dakhala alaiha Zakaria, kila alipokuwa akiingia kwa Maryam Zakaria almihrab, kwenye kile chumba cha ibada, wajada indaha rizqa, alikuta kwake yeye kuna riziki. Ikampa tabu kidogo. Qala, akasema ya Maryam, Maryam, anna laki hadha, vipi imekujia hii riziki, hii imekujiaje? Kuwa umeipataje? Maanake nyumba yake si anaijua ilivyo. Pengine milango hakuna tabia ya kuwa iko wazi, mtu aingie kuanzia kule mwanzo mpaka afike chumba hiki alicho Mariam huku. Hakuna kanuni hiyo ya kuingia watu hivyo. Awe mtu hakujulikana, akipiga hodi amejulikana kule kule, chumba cha Mariam kiko kule mwisho kabisa kule. Ameingiza vipi huyu? Hakuna taratibu labda ya kuleta vitu kwa dirishani, pengine nyumba yake ina taratibu fulani ya uzio ambao haukuingiliki pale dirishani, si ndio hivyo? Umepataje? Na hili ni somo pia kwetu sote kwamba kama mzazi, wewe ukiwa ni mzazi, kila mzazi au mlezi anawajibika kujua vitu fulani ambavyo si vya kwake yeye wala hana uwezo wa kuvinunua yeye, pengine vimefikaje kwa binti yake au kwa mtoto wake wa kiume. Sawa sawa, sio anamuona na vitu tu viko high quality hakuvinunua, ana uwezo navyo, lakini anavyo mwanawe bila kuuliza. Hili ni kosa. Kwa hiyo tunapewa somo hapa. Zakaria anatufundisha malezi hapa, kuuliza anna laki hadha, imekujiajia vipi wewe hii? Hivi unavipata pata vipi Mariam? Vimekufikiaje? Sikiliza majibu. Si kwamba anamtuhumu Mariam ni mtu mbaya, anamjua ni mtu mcha Mungu sana, lakini bado anataka kujua umevipataje pataje. Yaani kuna mtu anaweza kuingia hapa nyumbani kwetu mpaka afike hapa, afike mpaka kwako akupe bila sikuwa na habari, inakuwaje? Sikiliza majibu. Qalat, akasema Maryam kujibu, huwa hii riziki unaona, min indillah, imetoka kwa Allah. Anajua hayo ni maneno general sana. Vitu vimetoka kwa Allah, lakini vimepita pita vipi kwako? Si ndio hivyo? Vitu vyote vinatoka kwa Allah, sawa, lakini vimefikaje kwako wewe? Kabla hajauliza la pili, yumo kwenye tasaulati kwenye kichwa chake, anaambiwa huwa min indillah, hiyo yeye mutmain kuwa imetoka kwa Allah, hakuna shida. Sikiliza la pili, inna Allaha, hakika Allah, yarzuqu man yashau, anamruzuku anayetaka kumruzuku, bighairi hisabi, bila ya hesabu, bila ya namna ya kufikiria, akitaka Mungu anafanya hivyo. Maneno haya anaelezwa nabii, anaelezwa na binti, ni wakubwa. Umeona? Inna Allaha yarzuqu man yashau, hakika Allah anamruzuku anayetaka kumruzuku, bighairi hisabi. Neno bighairi hisabi maana yake bila hata ya kuingiza kwenye akili yako namna gani kije, bila ya kufikiri, bila ya mkutano na mtu yoyote. Hapahitaji katibu kata kukaa pale kwanza, wala katibu tarafa, hakuna habari hiyo, yeye anafanya tu. Maneno makubwa kweli kwa Zakaria. Allah amenizindua jambo kubwa sana huyu, na mimi namjua huyu ni mcha Mungu. Ucha Mungu alionao yeye na kunieleza maneno haya, amenieleza maneno makubwa sana. Kama vile Zakaria ilikuwa jambo hilo halijui. Hapana, leo amezinduliwa kitu kikubwa sana.
Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Ah, mimi sina shida, mimi nalalamika, watu ninaogopa hawa kuwa watasimamia dini hawa sio wazuri, na mimi mke wangu kama hivi alivyo, sijapata mtoto, na mimi nimezeeka kama hivi, kwa nini fursa hii siitumii? Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Yani amezinduliwa kwenye kitu, amepelekwa yeye mpaka mbinguni pale. Zakaria amehamishwa. Mariam ameshamaliza maneno, lakini Zakaria amehama pale, yuko mbali, hana cha kusema tena. Inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab. Allah, mbona nina shida mimi? Hii bighairi hisabi ndio ninaitaka mimi sasa hivi. Umeelewa eh? Hii bighairi hisabi, Mungu kuruzuku anaruzuku kweli, lakini nataka hii bighairi hisabi, maanake mimi ndipo nilipo sasa hivi. Mimi nishazeeka, mke wangu si mzazi, lakini mimi nataka mtoto. Kwa hii bighairi hisabi ndio Allah anatuambia hivi, anatuambia hunalika daa Zakaria. Hapo hapo ndipo alipoomba Zakaria. Kwa hiyo yale maombi ya Zakaria yale tuliokuwa tukiyasoma yale yalipata kisababu kikubwa sana. Kisababu Mariam alimzindua jambo kubwa mno, akamwambia inna Allaha yarzuqu man yashau bighairi hisab, hakika Allah anamruzuku anayetaka kumruzuku bila hesabu, bila ya namna anazoweza kufikiri yeye. Kwa hiyo Zakaria, kama ulikuwa unafikiri ushazeeka, mke wako vipi, hata ndo hivi inakuja hii. Basi hunalika daa Zakaria rabbahu, hapo baada ya maneno hayo Zakaria akamwomba Bwana wake. Qala, akasema rabbi, na maombi hapo ni yeye na Mungu tu. Kama alivuta hatua zake mbili akaondoka kwa Mariam kwanza, anajua yeye, manake hataki kumuuliza kitu tena, yeye ameshahamishwa pale, lazima aondoke pale kidogo, avute hatua hapo, azungumze na Allah tu moja kwa moja. Qala, akasema rabbi, e Bwana wangu, habli min ladunka, na kuomba unipe zawadi min ladunka, kutoka kwako, dhurriyatan tayyibatan, unipe kizazi kizuri. Sikumbe unatoa bila hesabu wewe. Habli, na kuomba unipe zawadi, dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia maombi. Sasa hapa yamezungumzwa yale maombi kwa kifupi, sawa sawa. Maombi aliyoyaomba Zakaria, alichokuwa anakitaka ni mtoto, si ndio? Ndio yaliyozungumzwa hapa, hunalika daa Zakaria. Hapo Zakaria ndio akaomba. Kuomba nini anachokiomba? Dhurriyatan tayyibatan, naomba mtoto, unipe mtoto mwema, kizazi chema, innaka samiu dua. Lakini namna aliyoomba ndio ile tuliokuwa tumeipitia kule, rabbi inni wahana al'azmu minni, ya Rabbi, wewe unatoa bighairi hisabu, nataka njia hii hii bighairi hisabu. Wahana al'azmu minni, mifupa imeshachoka kwangu. Washta'ala ar-ra'su shayba, na kichwa changu kimewaka mvi kama unavyoniona ya Rabbi. Walam akun, wala misikuwa biduaika rabbi, kwa maombi yako Bwana wangu mimi sikuwa shakia, kuwa ni mahruman, mwenye kunyimwa. Siku zote umenizoea kunipa wewe, sawa sawa eh? Wa inni khiftu almawali, na mimi nimeogopa sana kizazi warithi min warai, watakaokuja huku mbele yangu mimi baada yangu, naogopa hawatoshika dini vizuri. Wakanat imraati aqira, na amekuwa mke wangu si mzazi kabisa. Kwanza sote tushazeeka na mke si mzazi. Fahabli, na kuomba unipe zawadi tu, min ladunka, kutoka kwako, waliya, mrithi, yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, anirithi mimi hii dini, arithi familia ya Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, na umfanye bwana wangu ni mwenye kuridhiwa na wewe na viumbe wamridhie, si ndio hivyo? Maneno haya yote aliyoyasema alikuwa anachokitaka, akasema qala, akasema rabbi habli min ladunka, na kuomba unipe zawadi kutoka kwako, dhurriyatan tayyibatan, kizazi chema, innaka samiu dua, hakika wewe ni mwenye kusikia maombi. Alipoyasema maneno yale kutoka moyoni na uzee alionao, ameuzungumza mwenyewe. Fanadathu almalaikatu, wakamuita yeye malaika.
Ikiwa walikuwa ni malaika wengi au ni malaika maalum wakamuita au akamuita. Wa huwa qaimun yusalli, kipindi akiwa sasa amesimama anaswali, malaika anamuita fil mihrabi, katika chumba chake cha ibada. Malaika anamuita anamwambia, anna Allaha yubashiruka bi Yahya, hakika Allah anakupa habari njema, utampata Yahya. Tena Yahya musaddiqan, atakuwa msadikishaji, bikalimatin min Allah, atasadikisha neno linalotoka kwa Allah. Hii neno kutoka kwa Allah, Yahya msadikishaji. Ndio maana tukasema akizungumzwa Zakaria bila ya kuzungumzwa Maryam huwa kuna vitu havipatikani. Yahya atakuja tena atasadikisha neno. Kuna huyo atakayezaliwa kwa neno, huyo msadikishaji atakuwa ni huyu Yahya. Si unasikia kwa wenzetu anasema Yohana Mbatizaji? Huyu Yohana Mbatizaji alikuwa kazi yake ni kwenda huku, akienda huku anasema, akiambiwa wewe ndio nani, wewe ndio mtume yule, anasema hapana, mimi siye, mimi siwezi kufunga hata viatu vyake. Yuko mwenyewe huyo anayekuja anamsadikisha Isa alayhi salam. Sasa musaddiqan bikalimatin min Allah, atasadikisha neno kutoka kwa Allah. Wa sayyidan, na atakuwa ni bwana mkubwa, wa hasuran, na aliyedhibitiwa kwa ajili ya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala, amefungwa kwa kazi hiyo. Wa nabiyan minas salihin, na atakuwa ni nabii tena ni katika waja waliowema. Alipopewa bishara ile, yani nimemwomba Allah ambaye anaruzuku bighairi hisabu, lakini mbona imekuja kwa kasi sana haya, napewa Yahya. Tena Yahya aliyetajwa tuliambiwa lam naj'al lahu min qablu samia, jina pia ameshapewa na Mungu ambalo halijawahi kuitwa mtu. Qala, akasema rabbi, e bwana wangu, anna yakunu li ghulam, nitampata vipi huyu mtoto mimi? Waqad balaghani alkibaru, na ukongwe umenifika tayari. Zakaria bwana, Zakaria, si ndio ulisema mwenyewe bwana, mi wahana al'azmu minni, mifupa imechoka, si ndio wewe ukasema nipe hivyo hivyo? Tena vipi Zakaria? Washtala ar-ra'su shayba, nywele kichwa kimejaa kimewaka mvi, si ulisema mwenyewe maneno haya? Ndio hivyo hivyo nilivyosema, lakini maneno makubwa haya, makubwa kweli. Wamraati aqirun, na mke wangu sio mzazi kabisa. Ndio uliyosema tangu mwanzo wewe, mke wako si mzazi. Qala, Allah akamjibu kupitia malaika, kadhalika, ndio hivyo hivyo unavyosema, yafalu Allahu ma yashau, Allah hufanya anachotaka. Na kule alimwambia waqad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, na tulikuumba wewe Zakaria wakati wewe hukuwa kitu mwanzo. Yafalu Allahu ma yasha. Sawa sawa, imekaa vizuri. Zakaria qala, akasema rabbi ja'al li aya, e Bwana wangu nipe dalili basi, nionyeshe dalili ya kuonyesha mambo haya yamekuwa au yatakuwa, yameshafikia kuwa. Qala, akamwambia Allah, ayatuka, alama yako, dalili yako, muujiza wako, alla tukallima nnasa, ni kwamba hutozungumza na watu, utakuwa huwezi kuongea na watu. Thalathata ayamin, kule kulisemwa thalatha layalin sawiya, thalatha layalin, sawa. Tena ile sawia bimaana anta sawiya alkhilqa, umbile lako liko zima, huna matatizo. Thalatha layalin huwezi kuongea. Na huku umesema thalathata ayamin, layali ni usiku, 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 usiku mara tatu, ikichanganyika na mchana, mchana, mchana mara tatu, manake ni siku tatu kamili, sio siku sita. Zimetajwa mchana alafu na usiku, mchana na usiku, mchana na usiku, ni siku tatu. Mtu asije akafikiri kwamba atakuwa hawezi kuzungumza kipindi cha usiku tu au hawezi kuzungumza kipindi cha mchana tu. Sawa sawa, ni mchana na usiku kwa muda wa siku tatu. Kwa hiyo Qur'ani hapo haina mgongano, usije ukasema kumesema thalatha layalin alafu kumesema thalathata ayamin. Thalatha layalin wa thalathata ayyam, manake masaa 24, masaa 24. Si ndio hivyo siku inatimia? Sawa sawa, eh?
Illa ramza, utakuwa huwezi illa ramza, huwezi kuongea illa ramza. Wa anta sawiyul khilqa la nuksana fihi, umbile lako liko zuri, hamna mapungufu, lakini huwezi kuongea na watu ila kwa ishara tu. Fa auha ilaihim an sabbihu bukratan wa ashiya, akawa anawaashiria watu mumsabbih Allah kwa ishara. Watu vipi, unakusema nini? Hatuja kuelewa. Subhanallah, hapo akisema subhanallah anaweza. Natoa mfano tu, sawa sawa, eh? Akitaka kukuambia fanyeni dhikri kwa Allah, lakini hawezi kusema hivyo kwa wingi, dhikri dhikri, hawezi. Nini sasa? La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ala, watu wanajua hawezi kuongea, ila kutaja dhikri anaweza, si ndio? Subhanallah anaweza, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, wallahu akbar anaweza. Kwa hiyo akawa anawaashiria watu nao wafanye kama vile sana, ikafanikiwa hiyo. Sawa sawa, eh? Wadhkur rabbaka kathiran, ndio hiyo, na umtaje Bwana wako sana. Kwa hiyo ikawa yeye kumtaja Bwana anaweza, lakini kuzungumza na watu hawezi. Wadhkur rabbaka kathiran wasabbih, umsabbih sana Bwana wako, bil ashi, kipindi cha jioni, wal ibkar, na kipindi cha asubuhi. Ndio sana sana sana. Tuko vizuri eh? Naona tuishie hapo. Tumempata Zakaria na malezi yake kwa Maryam. Tutakwenda kumzungumza Maryam pindi tukikutana tena. Ameshaingia kwa Zakaria, analelewa pale. Sawa sawa. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna maswali.